Asante Hassan Mugambi, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa kutoka kaunti ya Pokot Magharibi mjini Kapenguria, ambapo watu wanne wameuawa katika mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana tangu mwaka huu kuanza. Hivyo basi imewafanya maafisa wa usalama, wakuu wa usalama katika kaunti ya Pokot Magharibi pia na gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi kukutana hapa ili kuweza kujadili mwafaka wa amani ama amani itawafikiaje katika mpaka huo, huku ikizingatiwa kwamba katika kipindi karibu miaka 3 hivi hakuja kuwa na uvamizi katika eneo hilo. Hao watu wanne ambao wameuawa, mmoja anatoka katika kaunti ya Pokot Magharibi, wawili ni maafisa wakuu serikalini katika kaunti ya Turkana. Na nimeweza kuzungumza naye kamanda wa polisi katika kaunti ya Pokot Magharibi Matthews Kuto, ambaye ametuambia tayari maafisa wa usalama wametumwa katika mpaka huo. Naye kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Apollo Okello anasema kwamba tayari wameanzisha mikakati ya kuweka mikutano ya amani katika mpaka huo. Na hapa ninaye gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo, pia anaweza kutuelezea wao kama viongozi kutoka kaunti za Pokot Magharibi na Turkana wameweka mikakati gani ili kuwaongelesha wananchi ambao wanakaa katika kaunti hizi mbili kuweza kudumisha amani na kuweza kusitisha mambo ya mapigano ambayo imekuwa kikwazo kwa maendeleo baina ya jamii za wafugaji katika eneo hili. Hebu Profesa Lonyangapuo, mmeweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana wanaishi kwa amani, huku ikizingatiwa kwamba mlikuwa mmefaulu kupata mwafaka wa amani katika eneo hilo?
Kwanza tungeanza kwa kusema tuliweka mikakati gani tuwe na amani kwa zaidi ya mwaka 2, na ni nini imeleta hii ukosefu wa usalama saa hii. Niseme tu kwa ufupi kwamba mwezi wa 9 kuna bandits walitoka Turkana wakaiba ng'ombe ya watu yangu ya West Pokot ambao walikuwa wamehama kwenda East Pokot, na East Pokot iko Baringo. Na kama kawaida vile tulikuwa tunakuja na mpango ya wazee ya community ya Turkana na Pokot, wizi ya aina fulani ikifanyika, hao wazee wanafuata na kuongea mpaka warudishe mali, ikisaidiwa na national government officials wenye wako ground, assistant county commissioner, deputy county commissioner kutoka both sides. Lakini kwa hii shida wazee wa Turkana na Wapokot walijaribu zaidi ya mwezi mmoja, hawakupata support kutoka leadership ya administrators kutoka Turkana, particularly Turkana South, DC in particular, anaitwa Deputy County Commissioner. Badala ya kumpa hao wazee uwezo na motisha waendelee, warudishe hiyo ng'ombe ambayo ilikuwa imeonekana kwa boma ya mtu. Hapo sasa ndio walifanya makosa kwa kudisband hiyo committee, waambia hao wakwende sawa. Na unajua kinonda kama hiyo ilizidi mpaka vijana ya hiyo boma wakaenda kuiba mbuzi. In the process wakaua mtoto ya mtu juzi. And then retaliation ikakuja sasa. Waturkana wakuja kuua Mpokot. Na kosa ambayo ilifanyika tu ni kwamba wangeenda ku contain problem yao 80 kilometers away, wangeenda contain problem yao mahali mtoto aliuawa, mbuzi ilifanywa, wangeenda kuchokosana wenyewe to sort out. Unfortunately they spread it further west, northwest, mahali sasa imeleta shida, mayhem. Na kwa siku mbili sasa kumekuwa na counter retaliations both sides. But I'm very happy to report to you the two leaderships ya county government ya Turkana na West Pokot tumeamua lazima hii shida isimamishe kwa vyovyote. Ndipo asubuhi ya leo sisi county security team tumekutana kiongozwa na county commissioner na mimi mwenyewe hapa, na tumeamua kwamba wasee wote wa Pokot along the border starting from Kerio River mpaka Nauyopong wakutane kesho asubuhi, nikiongoza hiyo team na county commissioner na chiefs wote na wasee wa mtaa na reformed warriors to bring a hold to some of these incursions ya kuingia kwa wenyewe kule kuiba ng'ombe na mbuzi na kuua watu. So we are putting a stop to all those retaliations tomorrow. We have also talked na county governor ya Turkana, ndugu yangu Mheshimiwa Nanok, na mjumbe wa Turkana South Lomenen, wa hold their meeting again tomorrow na Sunday to rally their people behind the cause of peacekeeping, ili tusikubali siku mbili tatu hii ya aibu iwe magnified. Sasa hiyo ndio mambo ambayo tunafanya, na saa hii ninafanya mobilization ya viongozi wakuje. My MPs are coming now, the MCS, and as West Pokot we can affirm to you, sisi tunapenda amani.
Kila siku amani, kila saa amani, na tunataka hivyo ndio maendeleo, niweze hata kutenda maendeleo, national government waweze kutusaidia kufanya maendeleo na wahisani waweze kufanya maendeleo kwa hii kaunti. So Wakenya tunawahakikisha kwamba ile eruption ya hiyo problem, tunaomba Mungu atusaidie na hata nyinyi pia muombe. We don't want ipite. Watu wetu wa Turkana pia they don't want the same issue iendelee. And lastly, national government needs to take seriously the conflict ya Turkana East na Tiaty constituency ambayo iko Baringo County. Sometimes hiyo Tiaty constituency inaitwa Baringo, inaitwa Pokot East, ingawa hapana iko kwa West Pokot. Nataka hawa wahusishwe, especially the two MPs, Mheshimiwa Kamket, Mheshimiwa Ali, wakutanishwe na MCAs. There seems to be some conflict na hatred around Kapedo. Waweze serikali iweke investment ya kusaidia hao watu waweze kuendelesha mambo ya amani, wafungue mabarabara, watapelekewe maji hata na chakula huko. It's very far and remote and primitive, that region. And then lastly, itatusaidia sasa to amalgamate and bring peace together. We can assure Kenyans the place to invest in now, as you have seen oil in Turkana, another oil is also coming in Pokotland, is this region. These small conflicts, masomo ita eradicate as we continue putting effort in school.
Labda wale investors ama wawekezaji wanasema wanaogopa kuja kuwekeza katika eneo hili kwa sababu ya silaha zinazomilikiwa kinyume na sheria. Wewe kama gavana mnafanya nini ili pia kuhamasisha wale ambao wanamiliki silaha kinyume na sheria wanasalimisha kwa serikali, kwa sababu silaha hizi ndio zimechangia pakubwa ukosefu wa usalama?
Shitiabai na Wakenya, watu wanafikiri West Pokot ni silaha tupu. Watu wanafikiri Turkana ni silaha tupu. Ile silaha tunaongea is along the border. Na police leadership kuanzia Boinnet tayari wameandikisha. Mwenye ako na bunduki ameandikisha bunduki yake na wengine wamefanya kuwa KPR. So what you are imagining at this area is unsafe is not. It is the most peaceful place to be. Yesterday tume receive an investor ya kuja kujenga a big cement plant, and they are starting on January 15th of January 2019. They are spending over 22 billion to do a mega plant ya cement hapa. It is very peaceful. So same thing, unaona oil in Turkana, petroleum. All those lorries are coming. They don't need escort because the road is okay. We are only saying this small problem ni kama ile pickpocketers ya Nairobi. It should not scare any investor from coming to invest. So this is the information and this is the message I'm giving. There's a lot of peace between us and Ugandan. There's a lot of peace between us and Marakwet, except Kamalokon, which has now been peaceful for the last 2 months. Now, Kamalokon is very cold area. Even anybody wanting to steal a cow also freezes because the temperatures are very high. So trust us and support us, and we want the national government to support the officers on the ground here. And what I have noted, they need to be synchronized security team on the ground in our counties. Police should work closely with GSU. The GSU should not be reporting to Nairobi. They should report. Lazima report kwa mtu mwenye ako hapa. Police commander yuko hapa na wengine wako GSU, wengine wako unit fulani, wana report Nairobi, ati ngoja tupate orders Nairobi. I am proposing we need to have a synchronized one command in a county so that hata kama mko na procedures yenu ya huko, lakini for the sake of peace and quick reaction tuwe na one voice hapa. Same thing to Turkana, same thing to Elgeyo Marakwet, vile inafanyika Uganda.
Kama ulivyosikia Hassan pale studioni ni kwamba tayari viongozi kutoka kaunti za Pokot Magharibi na Turkana wameanzisha mpango wa kuweka mchakato wa amani baina ya jamii hizi mbili, na vile nilikuwa nimekuelezea hapo awali ni kwamba nimeweza kuzungumza naye kamanda wa maafisa wa polisi katika kaunti ya Pokot Magharibi Matthews Kuto ambaye alikuwa hapa hapo mbeleni, ametuambia kwamba tayari maafisa wa usalama wametumwa katika eneo hilo ambapo wameanza kuwasaka wale majangili ambao wametekeleza mauaji katika eneo hilo ili kuwaleta katika mkono wa sheria na kurejesha amani katika eneo hilo. Pia kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Apollo Okello amesema hapo kesho watakuwa wakiandaa mikutano ya amani katika maeneo ya mipakani ili kuzuia hali hii isiweze kuendelea. Kutoka kwangu hapa mji wa Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Hassan Mugambi.